لكم تلبسون حلة البائس، ما لكم تلبسون حلة البائس.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'il mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'd.
زمجري يرود أنت أحلى نشيد، وازأري يا أسود نحن قوم الرقود، وازأري يا أسود نحن قوم.
Yaqulu al-muallif rahimahullah, babul udhiyati hiya sunnatun muakkada la tajibu illa bin-nadhri wa biqawlihi hadhihi udhiyatun au ja'altuha udhiyah. Tayib, tukiwa katika mfululizo wa darsa letu leo, tukiwa katika mlango wa mwisho katika kitabu hiki cha Muqaddimatul Hadramia, tusoma babu al-udhiya, mlango wa udhiya. Udhiya ni nini? Udhiya ni ibada tuliowekewa sisi na dini yetu ya Uislamu kupitia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika kitabu cha Qur'ani. Asli ya ibada hii ni tukio lile lililomtokezea mtoto mdogo aliyokuwa ameoteshwa babake afanyeje? Amchinje. Nabii Allah Ibrahim alipoota ndoto ya kumchinja mwanawe, basi Ibrahim ndoto ile alivyoiona mara ya kwanza akasema, hii ndoto itakuwa ni kweli maneno haya, ndoto hii itakuwa. Akafanya shaka. Mara ya pili akafanya shaka, mara ya tatu akaona ndoto hii haiwezi kuwa isipokuwa ni amri ya nani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Akamfuata mwanawe akamwambia, inni ara fil manami anni adhbahuka fanzur madha tara qala ya abati fa'al ma tu'mar satajiduni insha Allahu minas sabirin. Nabii Allah Ibrahim alipomuuliza mwanawe, mwanawe akamwambia, baba, fanya lile uliloamrishwa na Mwenyezi Mungu na mimi utanipata ni katika wenye kufanyaje? Kusubiri amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala uweze kuitekeleza. Falamma aslama watallahu liljabin, Mwenyezi Mungu asema walipokuwa wamejisalimisha kwa Mwenyezi Mungu kutii amri ya Mwenyezi Mungu, watallahu liljabin, na akawa tayari Nabii Ibrahim ameshika lile jambia, ashamlaza mwanawe, ataka kufanyaje? Kumchinja. Wanadainahu an ya Ibrahim qad saddaqta ar-ru'ya inna kadhalika najzi al-muhsinin. Mwenyezi Mungu alipokuwa Nabii Ibrahim ataka kumchinja akaambiwa qad saddaqta ar-ru'ya, Ibrahim, wewe umetekeleza amri ulioamrishwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndipo pale Mwenyezi Mungu asema fafadainahu bidhibhin adhim, tukamkomboa Nabii Ismail kwa kichinjwa kikubwa mno ambao ni kondoo aliotoka peponi akaletewa Nabii Ibrahim. Badala ya kumchinja mwanawe akamchinja nani? Akamchinja kondoo. Kwa sunna hii asili yake imetoka hapa ya udhiya, na ndio sisi tulipokuja akaja Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa athari hii na tabarrukan bima kana ya'maluhu Abul Milal, Abul Milla Ibrahim, Abul Iman, baba wa iman Nabii Ibrahim, ndio tukaikewa hii ibada ya nini? Ya udhiya. Na Mwenyezi Mungu atuambia katika Qur'ani, fasalli lirabbika wanhar, swali swala ya Eid. Ulama anatuambia fasalatu huna salatul Eid, wanhar, na uchinje, ndio siku ile ya yaumun nahari, siku ya kuchinja. Udhiya ina fawaidi nyingi sana. Damu ya udhiya wakati mtu anapochinja ni amal ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala siku ile yuwaipenda zaidi kuliko amali nyingine yoyote. Siku ile ya yaumun nahari, fanya amali yoyote kwa kuifanya, lakini amali inayopendwa zaidi na Mwenyezi Mungu siku ile Ni amali ya nahri, ya kuchinja. Asema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika hadithi ya Aisha, ma amila ibnu adama yawma an-nahri min amalin ahabba ila Allahi min iraqati dam. Asema hakufanya mwanadamu tendo lolote ambalo litakalokuwa linampendeza zaidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala siku ile ya yaumun nahari kuliko kufanya amali ya kutawanya nini? Damu. Hiyo ni amali inayopendekeza zaidi kwa Mwenyezi Mungu. Kisha Bwana Mtume akaendelea katika hadithi hii ya Aisha asema, wa innaha latati yawma alqiyamati biquruniha, na yule mnyama utakayemchinja sio kwa umemchinja na nyama yake umeila imekwisha tumboni au imeishia katika kuflashi choo, sio kwa imeishia hapo. Ule mnyama ulomula ukamchinja au ukampika ukagawanywa na nyama yake ikaliwa, asema Bwana Mtume, innaha latati yawma alqiyamati biquruniha, atakuja mzima siku ya Kiyama. Tena mzima vipi? Na mapembe yake. Na wewe ulimchinja ukamla. Haya ni mambo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tena atakuja biquruniha, na mapembe yake, wa adlafiha, na kwato zake, mzima vile vile ulivyokuwa umemchinja. Wa inna damma, asema Bwana Mtume Muhammad sallam, na ile damu wakati mja anapochinja, yaka min Allahi bimakanin, ina daraja kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, daraja ya juu kwanza kwa Mwenyezi Mungu ile damu, kabla an yaka ala al-ardhi, kabla haijafika kwenye nini? Kwenye ardhi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala damu ile ameipa daraja na fadhila na sharaf ile damu unaochinja. Fatibu biha nafsa, sema Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, basi tengezeni nafsi zenu siku ile mnachinja, tengezeni nia zenu, tengezeni nawaya zenu kwa kumwelekea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika vichinjwa vyenu. Pia kuchinja nao hukumu yake katika Uislamu ni nini? Jamhurul ulama, wanazuoni wamekhtalifiana kwa kauli mbili. Jamhurul ulama, madhhabi ya Imamu Shafi'i na Imamu Malik na Imamu Ahmad, wanasema kwamba sunna ni nini? Ni sunnatu muakkada, ni sunna iliyotuliwa nguvu mno. Lakini baadhi ya ulama kama al-Imamu Layth na al-Imamu Abu Hanifa, kwao katika madhhabi yao kuchinja ni lazima, ni faradhi, ni lazima kuchinja, ni faradhi kuchinja katika madhhabi ya Imam Malik na Al-Layth ibn Sa'd. Katika ulama wana jitihadi zao, kwa sababu katika lugha, katika miongoni mwa dalili wanazozitoa ni kwamba Mwenyezi Mungu asema fasalli li rabbika wanhar. Hizi ni amri, fasalli, swali, wanhar, na uchinje. Sema hii ni amri. Katika miongoni mwa dalili ambazo wanazitolea hoja kwa kuwa kuchinja ni wajibu katika madhhab ya Hanifa, asema hadithi ya Abi Huraira, asema man wajada sa'atan wa lam yudhi fala yaqrabanna musallana. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema man wajada sa'a, mwenye kupata ukundufu na uwezo wa kuchinja na asichinje, basi fala yaqrabanna musallana, asije kuswali na sisi. Maana hii inaonyesha tashdid ya kwamba kuchinja ni wajibu, lakini kwa jamhuri la ulama ni sunnatun muakkada, ni sunna yetu. Kama hapo tunaposoma katika madhhabi yetu ya Imam Shafi, hiya sunnatun muakkadatun, udhiya, kuchinja ni sunna ambayo imetiliwa mkazo sana, yani mtu hafai kuiata sunna kama hii kirahisi rahisi, ni sunnatun muakkada. La tajibu katika madhhabi yetu Imamu Shafi'i, la tajibu illa binnadhri, haipaswi, haiwi ni faradhi kuchinja illa binnadhri, isipokuwa kwa nini? Kwa nadhiri. Ukitia nadhiri ya kuchinja ndio itakuwa ni wajibu. Nadhiri ni mtu kujilazimishia, kujiwajibishia jambo kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na nadhiri iko na sharti zake na iko na ahkam zake. Kwa mfano, ukasema katika nadhiri, Mwenyezi Mungu akinijaalia insha Allahu Ta'ala, akiniafikia nikimaliza hii nyumba yangu kujenga, kabla ya siku ya Eid al-Adha, basi alayya an adhbaha badana, na ikanadhiri kuchinja ngamia. Sawa, siku ile ya yaumun nahari natia nadhiri mi kuchinja ngamia. Sasa hiyo ngamia lazima wewe umchinje ngamia, sababu hiyo ni nadhiri, imekuwa ni wajibu kwako wewe. Sasa ile udhiya siku ile kwa nadhiri yako ya kuchinja ngamia itakuwa ni wajibu, si sunna tena kwako, kwa sababu umetia nini? Umejiwekea nadhiri. Wa biqaulihi, na kwa neno lake la kutia nadhiri ni kusema hadhihi udhiyatun au ja'altuha udhiyatun, ni kutia nadhiri kwa kusema nimetia nadhiri kwamba huyu mnyama ni udhiyatun, nitamchinja wakati wa udhiya, au ja'altuha udhiya, au nimemjaalia huyu mnyama nadhiri yangu ni kumchinja katika nini? Katika udhiya. Basi pale itakuwa nini? Ni wajibu. Katika kuchinja udhiya ni wanyama maalum, ni wanyama maalum, si mnyama yoyote tu utachinja udhiya. Siku ile watu huchinja, basi nawe ukaenda ukatafuta mnyama yoyote ukamchinja. La, ni wanyama maalumu waliopangwa na sharia na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tuambie, wadhkurullaha fi ayamin ma'lumat ala ma razakakum min bahimatil an'am. Tumtaje Mwenyezi Mungu katika siku maalum. Siku maalum ni zile siku za ayamu tashriq, wadhkurullaha fi ayamin ma'lumat. Tumtaje Mwenyezi Mungu katika zile siku maalum ambazo ni siku tatu maalum zinazojulikana, siku za ayyam at-tashriq. Ala ma razaqakum min bahimatil an'am, wale tuliowaruzukuni nyinyi kutokamana na bahimatul an'am. Wenye kuchinjwa ni wale bahimatul an'am, wanyama tunaowafuga, tunaowalea, kuanzia ngamia, ng'ombe, kondoo na mbuzi. Hao ndio waliokusudiwa kuchinjwa. Tuseme na kuku pia twamfuga, tinda kuku, kuku hafanyiwi udhiya. Sungura pia yualiwa twamfuga, sungura hafanyiwi udhiya, na mnyama mwingine yoyote. Wala si twafuga nyati, nyati hafanyiwi udhiya katika baadhi ya akwali za wanazuoni, kwa sababu si katika bahimatul an'am, hata kama wamfuga, kwa sababu asluhu, asli yake ule ni wahshi, ni mnyama pori, hafanyiwi udhiya. Tayib. Kwa hiyo wanaofanyiwa udhiya ni hawa wanyama wanne, au tukiwakusanya wawili kwa pamoja wanakuwa ni wanyama wangapi? Watatu. Ngamia kwa aina atakaokuwa, dume au mke. Ng'ombe kwa aina atakaokuwa, mume au mke, muhimu ametimiza sharti. Na mbuzi na kondoo, tukiwahesabu kuwa ni wanne. Tukiwahesabu kuwa ni watatu, tutafanya mbuzi na kondoo kama baadhi ya vitabu vingine wanawachanganya na wafanya wote mbuzi na kondoo ni type moja, ni group moja, wanakuwa ni group tatu. Kwa hiyo tayib. Sasa atuelezea muallifu alkitabu cha Muqaddima al-Hadramiyya akituambia wala yujziu illa al-ibilu, haitoshelezi katika kuchinja isipokuwa uchinje nani? Ngamia, walbaqaru na ng'ombe, walghanamu na mbuzi. Hawa ndio wanyama wanaofaa kuchinjwa. Ukichinja mnyama mwingine wasokuwa hawa, basi udhiya haihesabiwi kuwa ni nini? Ni udhiya, mpaka uchinje wanyama hawa. Wa afdaluha, na iliyokuwa bora katika kuwachinja hawa wanyama ni katika hawa wanyama watatu tuliowataja, mnyama bora badanatun ni ngamia. Ukiwa na uwezo wa kuchinja ngamia ndio bora. Uchinje nani?
Ngamia. Usikimbilie kuchinja mbuzi ikiwa una uwezo wa kuchinja ngamia. Chinja ngamia kwa sababu ngamia ndio bora. Afdaluha badanatun, na iliyokuwa bora katika kuchinja ni kuchinja ngamia. Thumma baqaratun, kisha nani? Ng'ombe. Thumma dhainatun, kisha ni dhainatun. Dhainatun ni katika mbuzi au kondoo ambaye analelewa kwa sababu ya nyama special, anaitwa dhaina, kondoo. Thumma dhainatun, kisha nani? Kondoo. Thumma anzun, kisha nani? Mbuzi. Kisha ni mbuzi. Na ikiwa katika mbuzi na kondoo kuna wale wanaolelewa special kwa sababu ya nyama, kwa sababu ya na manyele mingi, ni bora. Wasabu shiyahin, na mbuzi saba. Lao mtu atatinda mbuzi wangapi? Saba. Ni bora, afdalu minal badanati, ni bora kuliko kuchinja ngamia mmoja. Tuko pamoja? Ukachinja mbuzi ngapi? Saba, wewe mtu mmoja, basi ni bora kuliko kuchinja ngamia. Unao uwezo wa ngamia, lakini katika ubora wa kuchinja, ukichinja mbuzi saba ni bora kuliko kuchinja ngamia mmoja. Na kule tumesema kwamba bora kwanza kuchinja nani? Ngamia. Lakini ikiwa utachinja mbuzi wawili, mbuzi watatu, mbuzi wanne, mbuzi watano, hujafikisha saba, hujafika bado kuwa bora kuliko ngamia mmoja. Tuko pamoja? Kwa yule ambaye atachinja mbuzi saba yeye peke yake. Na tuseme kuchinja kwa tukulika kwamba kuchinja ni ule mchinjaji leo kichinjoni, maana yake ule ndio anachinja baba. Sasa yule si ndio atapata ajira zote? Simaanishi hivyo. Inamaanisha kuchinja ni wewe uliogharamia. Hata kama wewe ukushika kisu ukamchinja ule mnyama, wewe ukatoa tu, pelekeni hizi sehemu fulani watu wachinjiwe, wagawanyiwe nyama, nia yako utapata. Si lazima wewe umeshika kisu, bali ni bora, imependekezwa zaidi mtu achinje mwenyewe. Tayib. Wa sab'u shiyahin, na mbuzi saba, afdalu min albadanati, ni bora kuliko ngamia. Wa afdaluha, na katika rangi za kuwachinja wale wanyama, manake wanyama wana rangi tofauti tofauti, lakini afdaluha, aliyekuwa bora katika rangi, albaydau, ni mnyama awe nini? Mweupe. Ng'ombe mweupe, mbuzi mweupe, ngamia mweupe. Kuna ngamia mweupe? Ha? Wako, ingawa si wingi, lakini ingawa wako ngamia ambao ni weupe. Kwa hivyo kila ukimchinja mnyama mwenye rangi nyeupe ni bora, na sio kuwa rangi nyingine hafai. Utaona pale, mimi sangine huwa nafanya biashara ya mbuzi, huja mtu pale wa kutoa roho yako, ataka lazima awe mweupe. Hakuna ulazima, ni bora akiwa nani? Akiwa mweupe. Thumma safrau, angalia hizo rangi, kisha awe ni rangi ya njano. Nyama amepigia rangi ya njano njano, ingawa hakuna ng'ombe wa rangi ya njano wala mbuzi wa rangi ya njano kamili kama orange ya ODM, hakuna orange ya ODM. Safra ni mnyama ambaye amepondokea katika rangi ya njano, yani wekundu ambao umepigia njano. Thumma al-afrau, kisha mnyama mweupe. Afra na albaydha zinakaribiana, lakini kuna utofauti fulani wa hiyo rangi ya afra na albaydha. Al-afrau ni rangi nyeupe. Thumma albalqau, kisha mnyama wa mapaku mapaku meupe na meusi, wote wanafaa kuchinjwa kufanywa udhiya. Thumma albalqau, lakini first priority ni mnyama awe nini? Mweupe, kisha rangi ya njano, kisha al-afarau, kisha ndio Albalqau, mapako mapako. Thumma saudau, kisha pia rangi nyeusi. Ukiuza mbuzi pale, mtu ankuja pale ataka mbuzi mweusi, basi hata kama amenona ataatwa pale pale. Kila mmoja ataka mweupe, kila mmoja ndio afdhalia, lakini mweusi sio kama pia hachinjwi. Wafanyaje? Achinjwe, lakini si katika afdhalia. Thumma saudau, kisha rangi nyeusi. Thumma alhamrau, kisha mwisho ndio mnyama mwekundu. Sidhani kama kuna ng'ombe mwekundu, wala kama vile tulivyosema hakuna njano, si ndio? Na vile vile hakuna kundu, si ndio? Hakuna mnyama mwekundu ambao ni mbuzi mwekundu au ng'ombe mwekundu. Hii alhamrau ni kwamba amepondokea katika wekundu, pondokea katika wekundu. Unajua hapa zamani haya majina ya rangi ambayo tuko nao sisi sasa hivi, nafahamu, mara nyingi wao walikuwa ni haya ya saizi. Kuna rangi nyingi sana. Kwa Kiarabu zilikuwa hazina majina maalumu yani. Saizi rangi ni nyingi sana, si ndio? Sasa zikishabihishwa ya mnyama yule ambaye atakuwa amepondokea katika nini? Katika wekundu. Wa shartuha min al-ibli, na yule mnyama unayemchinja na sharti zake, lazima akamilishe hizi sharti. Sasa sharti ni kitu ambacho kwamba ikikosekana basi kile kitu hakikamiliki. Sasa sharti ya mnyama mwenye kuchinjwa, shartuha min al-ibli, na sharti ya udhiya katika mnyama mwenye kuchinjwa, an yakuna laha khamsu sinina tammatan, mnyama ngamia awe na miaka mingapi? 5. Ngamia chini ya miaka 5 hajaswihi huyo kufanyiwa nini? Udhiya. Lazim awe ametimiza khamsu sinina tammatan, ametimiza miaka 5. Kwa hiyo ukiwa unataka kwenda kununua mnyama ngamia, sharti ya kwanza ulizia miaka yake, na wale wenye kufuga ngamia wajua, lakini sisi ambao hatuwafugi ngamia hatujui. Ukipewa ngamia miaka 3, ukiambiwa miaka 5, basi utakubali wewe, kwa sababu hujui maskini, na hauna makosa, kwa sababu umejitahidi kutaka kutekeleza, na Mwenyezi Mungu yeye ndio atakutakabalia ile amali yako. Na wale wenye kuuza wanyama hutakiwa wawe kweli ni waaminifu, kwa sababu ile ni ibada, na mtu ananunua mnyama kama ule kwa ajili ya kwenda kufanya nini? Ibada. Inatakiwa ujue ule mnyama uhakika wa miaka yake. Usimuuzie mtu mnyama akiwa miaka hajakamilisha, ni makosa, unafanya ghish katika taa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa shartuha, na sharti zake, min al-ibli, kutoka na ngamia, an yakuna laha khamsu sinina tammatan, awe na miaka 5 iliyokamilika. Wa min al-baqari wal ma'zi, ng'ombe na mbuzi, miaka yao ni mingapi? Sanataini tammatain, wawe na miaka 2. Ng'ombe awe na miaka 2, na katika madhhabi yetu ya al-Imamu Shafi'i, na mbuzi pia awe na miaka mingapi? 2. Mbuzi awe na miaka 2. Ukiwa utachinja nyama ambayo yuko chini ya miaka 2, basi udhiya yako haijakamilika. Mbuzi au ng'ombe chini ya miaka 2, udhiya yako haijakamilika. Wa minallani, na kutokamana na kondoo, sanatun tamma, kondoo awe na mwaka mmoja. Kondoo wa kufanyiwa udhiya awe ni kondoo ambaye ametimiza mwaka mmoja. Sasa ikiwa na mwaka mmoja na nusu sawa, ikiwa na miaka 2, kondoo ikiwa na miaka 3 5 sawa, muhimu amepitisha nini? Mwaka. Ngamia akiwa na miaka 8 sawa, kwa sababu ashapitisha miaka mingapi? 5. Ng'ombe akiwa na miaka 3 au 4 sawa, kwa sababu ashapitisha miaka mingapi? 2. Hakadha. Wa alla takuna jarba, na katika sharti za mnyama ambaye anafaa kuchinjwa udhiya awe amesalimika na uyub, Amesalimika na aibu ambazo ni aibu kwa mnyama. Na wanyama pia wana aibu, wanadamu ndo hawana aibu wao, huiatia watakavyo kwenye mitandao, uchi tuputupu, hata aibu hawana. Angalia katika kuchinja pia tumeambiwa mnyama asiwe na nini? Asiwe na aibu. Katika miongoni mwa aibu ambiwa alla takuna jarbaa, asiwe mnyama mwenye upele, ngozi imefuruka furuka, madundu madundu, amepujuka pujuka, ana upele. Wa in qalla, hata kama upele wenyewe ni uchache. Mnyama ambaye amepatikana ugonjwa wa ngozi, jarba ni mnyama ambaye ngozi yake imeharibika. Wale wanaofuga wanyama tukizungumza haya wanaelewa, kwa sababu wanamjua ule mnyama vile ngozi ni ugonjwa gani ambao humpata mnyama ukaharibika ngozi. Hata ugonjwa huu mwanadamu pia humpata, wa upele, wa kuikuna, ugonjwa wa upele ukawa mtu uikuna, pengine mtu uko ndani ya swala ukuta umetia mkono kotini upiga na dita ugonjwa wa upele. Sasa mnyama asiwe na ugonjwa huu, alla takuna jarbaa, asiwe na upele, wa in qalla, hata kama upele wenyewe ni mchache. Wala shadidatal arja, ala shadidatal araj, wala mnyama asiwe na kiguru, kiguru ambacho kwamba kiko wazi kabisa mpaka hawezi kutembea wala hawezi kuwafuata wenzake. Lao wenzake enda malishoni, basi yeye hubakia, kwa sababu yeye nani? Mkiguru, hawezi kuandama. Akitembea tu wewe basi hawezi hata kutembea, ntabu yani. Sasa mwenye arja hafai kuchinjwa udhiya, kwa sababu ni aibu kwa ule mnyama, hakustahili kuchinja udhiya. Lakini ikiwa araji yenyewe ni kidogo tu, yeye enda na wenzake kwenye malisho, pengine anaweza kumuona hata usimtambue, kuona kidogo tu atetia hivi, basi hiyo haina mushkila, hiyo imesihi. Lakini ikiwa ni arja ambao ni shadida, ni imedhihiri sana, hafai mnyama wao kuchinjwa. Kwa hivyo aibu ya kwanza ni jarba, upele. Aibu ya pili ni nini? Ni kiguru. Sijui nafikiri naelewa nikisema kiguru. Tayeb, wala ajfaa. Aibu ya tatu, mnyama hafai kuwa kigonda, kimekonda, pengine hata si mgonjwa, ni mzima, lakini mwili wake mwenyewe ndivyo kilivyo, chembamba. Wanadamu pia wako namna hiyo, na afya yake mzuri, lakini shekhe, mfupa wauona ule mijifupa mitupu, chembamba, kigonda. Aweza kuwa ni kigonda kwa sababu ni mgonjwa, aweza kuwa ni kigonda kwa sababu pengine maumbile yake, mafahamu. Lakini akiwa mnyama hana lengo la mnyama kuchinjwa aliwe nini? Ama tusonde mifupa hadafu ni nyama. Kwa hivyo ikiwa ni ajefaa, kigonda kimekonda, kina nyama, hasihi mnyama huo kufanywa nini? Kufanyiwa udhiya. Nimekuja katika hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, arba'un la tujziu fil adahi, wanyama wanne hawasii kufanywa nini? Udhiya. Wakanza al-awra'u al-bayyinu awraha, wa pili wal maridhatu al-bayyinu mardaha, wal arja'u al-bayyinu arjaha, kama ilivyoelezwa katika athari zilizopokewa kwa hadithi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tayib, wala amya, wala tongo, wala majununatan, wala mnyama mwandazimu. Mnyama huwa vipi mwandazimu? Majununa, ye mwenyewe hana akili, kisha uwaja akawa mwandazimu. Mnyama hana akili ama mnyama ana akili? Mnyama hana akili. Lakini sasa tumeambiwa wala majununatan, wala sio mwandazimu. Mnyama anafahamu zile alizopewa na Mwenyezi Mungu kiasi za kujua huu nyoka, hii ni hatari, ule moto utanichoma, akafahamu haya maji, akafahamu hizi nyasi ni chakula, tena akawahukulilia ukuendeme ataka nyasi, au ukuendeme ankuona na maji ataka maji, anao ile fahamu. Sasa kuna mnyama pia hufikia ile fahamu ile pia akawa hana, ni mkali shekh, hupiga na watu na kelele za mtoka, fahamu zile pia akazikosa, ndo wazimu wa mnyama huo. Wala majununa, wala mwanda wazimu.
Ng'ombe kwa ng'ombe.
Ha?
Ng'ombe kwa ng'ombe.
Kichaa, kuna kichaa cha mbwa, sio? Hata huitwa qalbul aqur ule, kuna kichaa cha mbwa, sio? Kuna wale wafugaji ndo wanaelewa masala haya. Sisi alhamdulillah tuko mjini hapa matatu na mahoni ya magari, tukielezwa kuhusu magari tuelewa, tukielezwa kuhusu mambo ya umeme hapa na mafeni na ma-AC tuelewa, lakini tukielezwa mambo ya wanyama sisi tutaelewa wapi? Mpaka tuwarudie wachungaji waliopitia ndio watatuambia kweli kuna wanyama hupata ugonjwa wakawazimu, mpaka kumtibu au kumtegemea wakawa huwezi. Wala majununa. Kwa hiyo mnyama akiwa amekuwa na wazimu hafai kufanywa nini? Udhiya. Wala amia, wala tongo. Mnyama tongo kabisa totally, macho yake yote mawili haoni. Wala auraa, wala nani itaje? Ha? Aura ni ule ambao ana jito moja, huona jito moja. Amia ni ule ambaye haoni kabisa. Sawa? Aura jito moja analo, huona jito moja haoni. Pia mnyama huo ni aibu hiyo, hafai kuchinjiwa nini? Wala maridhatan, wala mnyama ambaye ni mgonjwa. Maradhan yufsidu lahmaha, maradhi ambaye yanaharibu nini? Nyama yake. Mnyama ni mgonjwa, tena ugonjwa ambaye nyama yake hawezi kulika, basi mnyama huyo hafai kufanyiwa udhiya.
Sasa sema kuna nyama iko magonjwa iko mwaka hiyo au itajuaje?
Yule mwenye kuuza, mwenye kufanya biashara atakuwa afanya makosa. Mwenye kufanya biashara akiwa atakuuzia mnyama wakati akimjua mnyama yenyewe ni mgonjwa. Lakini pia wewe ukimuona ule mnyama utamjua huyu mnyama, maana ugonjwa uliosisitizwa hapa ni kwamba yufsidu lahmaha, ugonjwa ambao waonekana wazi, huu
Na mwaka atajuaje?
ni mgonjwa.
Mwaka mbili, mwaka hiyo.
Wewe mtu ambaye hajui akifika pale kwa wale wauzaji waulize,
Ukisema mwaka hiyo, mwaka moja hiyo.
atakwambia hata miaka 20, basi masuhulia yake, kwa sababu yeye akikudanganya na ajua wewe ndio kufanya ibada, basi dhambi zile ziko kwake yeye. Wewe hujui maskini, hujui na huna khibra ya kufanya masala kama hayo kulingana na mipango yako na mahali unapoishi, fahamu. Lakini yeye atachukua masukulia kwamba ule mnyama hakufika ile mwaka iliyotakikaniwa. Tayib. Wala yabinu min udhuniha wa in qalla, ndio ile hadithi tuliyosoma ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, arba'u la tujzu fil adahi, wanyama wanne haisui kufanywa udhiya. Al-awra'u al-bayyin awraha, kitongo jito moja ambalo utongo wake uko wazi. Walmaridhatu albayyin mardaha, na mnyama ambaye ni mgonjwa tena ugonjwa wake uko wazi, yuonekana mgonjwa. Wal arja'u albayyin arjaha, na mnyama kiguru ambaye uguru wake uko wazi. Walkasira, na mnyama aliyovunjika mapembe ama nini. Wa fi riwayatin, na katika riwaya nyingine, wal ajfa'u, mnyama ambaye ni kigonda amekonda. Allati la tunqi minan naqi, ambaye hana nyama, yani hana supu, wala majnunatan, wala mnyama ambaye ana wazimu. Tayib. Wa alla yabina shay'un min udhuniha wa in qalla, anasema muallif rahimahullah, wa alla yabina shay'un min udhuniha wa in qalla, ai mnyama asiwe amekatwa masikio yake, awe hana masikio. Wa in qalla, hata kama amekatwa kidogo. Katika ibara nyingine, wala maktu'atal udhuni, Asiwe mnyama amekatwa nini? Mashikio. Ay la tujzi maqtu'atul udhni, haiswihi udhiya ya mnyama alokatwa nani? Alokatwa masikio yake. Wa in qalla, hata kama ni kidogo. Au lisaniha, au ulimi wake. Mnyama amekatwa nini? Ulimi, haiswihi mnyama huo kufanyiwa udhiya. Au dhar'iha, au ndende zake zile za matiti. Mnyama ana zile chuchu, sio? Mwanadamu ana chuchu yake imeambata pale ndogo, sio? Waijua wewe hiyo chuchu? Unasikiliza namna hii. Haya. Na mnyama ana chuchu yake ile ya kunyonyesha, sio? Ng'ombe ana tatu, wengine ana nne, wengine ana tano. Sasa ile chuchu yake mbuzi ana mbili zile, sio? Ha? Akawa amekatwa titi lake sehemu zile, basi hafai mnyama huyo kufanyaje? Kuchinjwa udhiya. Au aliyatiha, au amekatwa sehemu nyeti zake za mnyuma, utazitaja si aibu, matako. Au aliyatiha, au akawa amekatwa nini? Amekatwa matako yake, anaji alama hapa alikatwa tako, pande la nyama hana. Mnyama huyo hafai kufanyiwa nini? Kufanyiwa udhiya. Na kwa nini iwe imewekwa sharti kama hizi zote za mnyama, aibu nini? Kwa sababu ni kwamba inna Allaha jamilun yuhibbul jamal, Mwenyezi Mungu ni mzuri na apenda mazuri. Toa kitu unachokifanya kwa ajili ya Mwenyezi Mungu kiwe ni kitu kizuri, usichague kitu hivi hivi tu. Wala tayammamul khabitha minhu tunfiqun, nasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wala tayammamul khabitha minhu tunfiqun, wala msizikusudie zile vitu vibovu vibovu ndio mkawa mwazitoa kwa sadaka kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Una kanzu zimechoka, zimezeeka, ushazivaa mpaka zishaparara, unaenda kuzitoa. La, tukue mtu bwana ambaye njoo pimisha hapa kanzu, mimi nitalipa. Pime, atoe vipimo. Uwe mtu bwana dukani, ingia, chukua utakao. Uwe mtu mpelekee kitu kipya. Ile ndio sadaka ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaipenda zaidi. Lan tanalu albirra hatta tunfiqu mimma tuhibbun. Ndio masharti yote katika mnyama, na lao hayakuweka haya basi ungaliona balaa. Wewe kama mwauza mbuzi pale, ukija utaona watu vile namna wanavyobageni shekhe. Ah, bwana fanya hii bwana, mbuzi shekhe, dume la kunona la kilo 18, mtu la kilo 17, mtu akubagenia he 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 mpaka nafahamu. Lao ingekuwa basi hazikuwekwa sharti hizi, basi watu angaliokota tu, muhimu wachinje, basi tumechinja tumechinja. Lakini hizi shuruti ni kwa kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, inna Allaha tayyibun wala yaqbalu illa tayyiba. Wala shay'un dhahiru min fakhidhiha, wala mnyama ambaye kumepatikana kitu chochote kimedhihiri kutokamana na mapaja yake, yani upungufu wote unaonyesha wanyama, upungufu wa maumbile katika mapaja yake. Wa alla tadhhaba jamii asnaniha, wala hasihi mnyama ambaye ni kibogoyo, mnyama ambaye ni hana meno. Msimchinje mnyama ambaye hana meno. Hizi zote ni ajiri, kwa sababu ule mnyama kila ikiwa amekamilika kwa vile namna anavyotakiwa, thawabu zako ndo zinazidi kuwa mwa nyingi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ataka sisi tuzidi kupata ajiri. Kila mnyama akiwa na manyele mingi, basi kulingana na idadi ya zile nyele ndo unapata thawabu, kama alivyosema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mwenye kuchinja hupata thawabu kwa idadi ya nyele za ule mnyama. Kwa hivyo kila ukimchagua mnyama mwenye nyele nyingi, thawabu zako ni nyingi zaidi. Kila ukichagua mnyama aliokamilika, meno yake, ulimi wake, mashikio yake, yani basi unakuwa na thawabu zako. Wa an yanwi at-tadhhiya, katika miongoni mwa ahkamu za udhiya, wa an yanwi at-tadhhiyata biha inda adh-dhabhi, niweke nia pale wakati wa kuchinja, utie nia ya udhiya. Wa an yanwi at-tadhhiyata biha inda adh-dhabhi, atie nia ya kuchinja udhiya pale wakati anachinja, au qablahu, au baada ya kuchinja atie nia. Nia hii, au qablahu, safur poleni, au kabla ya kuchinja. Wale wanyama ushawakusanya, Hawa ni wanyama wangu wa udhiya, na tia nia kuwachinjia udhiya. Inatosha. Tia nia pale wakati wa kuchinja au kabla ya kuchinja. So baada itakuwa nyama ushamchinja kisha baadaye ndio tena. Hakuna ibada hiyo ya kutia nia baada ya jambo. Kama mfano ule mtu anaibiwa viatu msikitini, kisha mwenzake bwana, umeibiwa, basi tia nia sadaka. Sadaka gani hiyo? Ushaibiwa ndio tia nia sadaka. Kama ukuibiwa ungekuwa umetia nia sadaka. Kupeana moyo tu, maneno mengine. Lakini sadaka gani? Usha jamaa shakurambia bana, una la kufanya, jamaa kukupa moyo kwamba bana tia nia sadaka.
Shilingi 100 au
Au jamaa umpoteza pesa shilingi 100, shilingi 1000, wapo waitafuta mpaka kijasho kikutoka. Umetafuta kila mahali paka kwenye mashikio umetambua utafuta shilingi 100. Kisha unapokuwa umeikosa umekosa budi, jamaa kwa bwana tia nia sadaka bwana. La, sadaka gani hiyo tena? Ni kupeana moyo, kupeana moyo, lakini sadaka hiyo tayib, kitu hunacho tena sadaka. Wala yajuzu bai'u shay'in minha. Tayib, au qablahu. Wa waqtu at-tadhhiyati, au waqtu at-tadhhiya, na wakati wa kuchinja. Ile kuchinja ina wakati wake. Sio siku yoyote tutachinja. Tukasema basi leo tumesoma mlango wa udhiya, basi mikesho nachinja udhiya. Ina wakati wake. Wa waqtu at-tadhhiyati, na wakati wa kuchinja udhiya, baada tulu'i shamsi yawma an-nahri, ni baada ya kuchomoza jua siku ya nahari, siku ile ya Eid. Sawa. Wa mudhi rak'atayn wa khutbatayn khafifatin, na kupita muda wa rakaa mbili baada ya kuchomoza jua siku ile, na upite muda wa kiasi ya mtu kuswali rakaa mbili na khutuba mbili ambazo ni khafif, muda wake unaendelea ila akhiri ayami tashriqi, mpaka mwisho wa siku tatu za ayami tashriq. Kwa hiyo muda wake ni siku nne. Muda wake ni siku nne. Katika zile siku nne waweza kuchinja time yoyote, hata usiku utachinja, hata usiku. Katika zile siku nne ukichinja ni udhiya, basi itaswini udhiya. Kuanzia baada ya tului shamsi yaumun nahari, na kiasi cha khatibu kuhutubu khutba mbili na kuswali raka mbili, baada ya hapo ndo nachinja. Na ndio ikawa watu wengi wanachinja baada ya nini? Ya salatul Eid. Baada ya kuswaliwa Eid, khatibu ashashuka katika mimbar, watu wametoka, ndo wanaenda kufanyaje? Kuchinja.
Ustadhi, hii watu wengine na hii sikukuu wafanya mbele na vingine fanya nyuma.
Naam. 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 Naam.
Sasa chinja
Anasema Eid saa nyingine watu,
kama Saudia, watu wapata Saudia.
anasema watu ikhtalifiana. Tayib. Watu ikhtalifiana katika masala ya Eid. Wengine Eid ni jana au ni leo, wengine leo si Eid, Eid yao ni nini? Ni kesho. Sasa itakuwaje katika masala ya kuchinja? Wale ambao wamefuata mwandamo wa sehemu nyingine, wamefuata amali za haji zinazofanywa kule, wao wakaswali Eid yao siku ile, watachinja siku ile, na siku ya pili pia yafaa kuchinja, na siku ya tatu yafaa kuchinja, na siku ya nne. Kuchinja ni siku ngapi? Siku nne baada ya Eid. Baada ya Eid ni siku tatu, na pamoja na siku ya Eid itakuwa siku ngapi? Siku nne. Sasa na wale ambao pia wameandama kwamba wao wamefuata kulingana na siku zao za mwezi, wameswali baada ya wale, wao watachinja pia katika siku zao, kama vile inavyoendelea kawaida ya ikhtilafu hizi.
Sasa kama Mombasa kesho sikukuu, na hawa wafanya leo wanachinja ile chinja kwa halali kwa
Kwao ni sawa, Mwenyezi Mungu ndo anajua, atatutakabalia sote, kwa sababu wao wamefuata hoja za ulama wale ambao wanafuata a'malul haji na wanafuata mwandamo wa kule.
Allahumma salli ala.